Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea katika darsa letu la kitab at-Tibyan fi adabi hamalati al-Quran للإمام الحافظ الفقيه المحدث أبي زكريا يحيى بن شرف الدين النووي الشافعي الدمشقي المتوفى سنة 676 للهجرة رحمة الله تعالى عليه. Na tulikuwa tumemaliza mukaddima katika hichi kitabu au iftitahi ya hichi kitabu. Tulifikia kwenye kauli ya Imam rahimahullahu ta'ala, amma ba'd, yani amma baada ya utangulizi aliuanza, akasema fa inna Allah subhanahu wa ta'ala manna ala hadhihi al-ummati zadaha Allah ta'ala sharafan bid-din alladhi irtadahu din al-islam. Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu aliuneemesha huyu umma ambao tuko nao. Mwenyezi Mungu azidishe utukufu wa huyu umma, aliuneemesha kwa dini ambayo Allah aliyoiridhia, nayo ni dini ya Uislamu. Wa arsala ilaiha Muhammadan khayral anam, na akautumia huyu umma mtume ambaye ni bora wa viumbe wote, ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alayhi minhu afdalu salati wal barakati wassalam. Sala bora na baraka na amani zitoke kwa Allah zimshukie na kummiminikia mtume huyu. Wa akramahu bikitabihi afdalil kalam, na Allah akaukirimu tena huyu umma kwa kuushushia kitabu kilichokuwa bora ambacho ni Qur'an. Wajamaa fihi subhanahu wa ta'ala jamia ma yuhtaju ilayhi min akhbari alawwalina wal akhirin, na Mwenyezi Mungu akakusanya katika kitabu hicho cha Qur'ani habari zote zinazohitajiwa au mambo yote yanayohitajiwa katika habari za watu waliotangulia na watu watakao kuja nyuma, walmawaidhi walamthal, na mawaidha na mifano, waladab na adab, wa dhurubi alahkam, na tofauti za hukmu tofauti tofauti, walhujaji alqati'ati aldhahirat, na hujja ambazo zinabainisha masala tofauti tofauti zikiabainisha kwa wazi. Qala fi dalalati ala wahdaniyatihi, zikionyesha dalili ya umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghairi dhalika mimma jaat bihi rusuluhu salawatullahi alayhim wa salami damighat li ahli al-ilhadi ad-dullali at-tagham. Na kinyume na hayo katika yale ambayo waliokuja nayo mitume, rehma na amani ziwe juu lake, na Allah vile vile akaleta katika kitabu hicho hujja zilizokuwa wazi kwa kukata moja kwa moja madhhab za watu wa ilhad. Al-ilhad ni watu wenye kumkataa Allah jalla jalaluhu, ad-dullal wapotevu, at-tagham ambao ni watu wabaya. Wadhaafa al-ajra fi tilawatihi, na Allah akaongeza ujira katika kusoma kitabu chake. Wa amarana bili'tinai bihi wal-i'zam, akatuamrisha Allah jalla jalaluhu tujimize na kitabu cha Qur'ani na tukitukuze. Wa mulazamati al-adabi ma'ahu, na tujilazimishe kuwa na adabu pamoja na hichi kitabu. Wa badhli al-wus'i fi al-ihtiram, na kutumia juhudi zote katika kuheshimu hichi kitabu. Qala waqad sannafa fi fadli tilawatihi jama'atun min al-amathili wal-a'lam, na walitunga vitabu katika kubainisha fadhila za kuisoma Qur'ani kundi likubwa katika wanavyoni wakubwa wakubwa watukufu. Kutuban ma'rufatan inda uli nuha wal ahlam, vitabu tofauti tofauti vinavyojulikana kwa watu wenye akili na elimu. Lakin dha'ufat alhimamu an hifdhiha, lakini himma za watu leo kunako kuhifadhi yaliyokuja katika hivi vitabu vinavyozungumzia fadhila za Qur'ani, himma za watu kwa kuhifadhi elimu zimepunguka. Bal an mutalaatiha, bali sio tu kuzihifadhi, hata kuvichunguza hivi vitabu kwa baadhi ya watu hawajimizi navyo. Fasara la yantafi'u biha illa afradun min ulil afham, wakawa hawajimizi na Faika na hivi vitabu isipokuwa ni watu wadogo katika wale Allah aliwajalia fahamu. Maana kwamba Imam anazungumzia watu leo wanashughulika na ilmu zingine zingine kama ilal za hadith, masaili ya fiqh, masala katika tarikh na kadhalika, lakini ni wadogo sana wanapekua katika fadhila za Qur'an na ubora wa kuisoma na kujihimiza na haya, isipokuwa ni wale wadogo ambao Allah amewajalia fahamu ya kuona hili jambo. Qala wa raaitu ahla baldatina Dimashqa hamaha Allahu ta'ala wasanaha wasaira biladi almuslimin, na niliwaona naona watu katika huyu mji wetu wa Dimashq. Tulitangaza kama imamu alitoka kwa Nawa akahamia Damascus. Niliwaona watu hapa mji wetu wa Dimashq. Mwenyezi Mungu aulinde mji wetu huyu na auhifadhi pamoja na miji yote ya Waislamu. Wa hadha, na hii ni katika dalili za imani ya Imam rahimahullahu ta'ala, kwa kuwa Muislamu mzuri ni ule ambaye hawasahau ndugu zake kunako kila da'wa iliyokuwa njema. Unapoomba da'wa iliyokuwa njema usisahau kuwachangia imo na nani na ndugu zako Waislamu. Tena Muislamu ni yeye mwenyewe tu, Mwenyezi Mungu niruzuku afya njema, nipe riziki, nirahisishie mambo yangu na ndugu yangu Waislamu, nighufirie madhambi yangu yaliyotangulia na yatakayokuja, na ndugu mwishoni tena ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu nusuru nchi yetu na kadha wa kadha. Tabi nchi zingine za Waislamu, yani Mungu asizinusuru. Walidhalika Muislamu mzuri ni yule ambaye anajiombea na kumwombea ndugu yake. Idhan anapata manfaa yeye na anapata manfaa katika kumwombea ndugu yake. Malaika anamwambia walaka bimithli, kumwombea ndugu yako kwa siri na yeye hajui, malaika wanaitikia wanasema na wewe Allah kulipe mfano wa hayo. Qala mukthirina min al-i'tinai bitilawati al-Qur'ani al-aziz, nimeona watu huyu mji wetu wa Dimashq wanajitahidi sana, mukthirin, wanasoma Qur'ani sana na wanajihimiza nayo, taalluman wa ta'liman, wanaisoma na wanaisomesha, wa ardan wa dirasatan, na kuisoma na kujifunza nayo, fi jamaatin wa furada, saa moja wanaisoma makundi makundi na saa ingine wanaisoma mtu peke yake peke yake. Mujtahidina fi dhalika billayali wal ayyam, wanajitahidi kufanya hayo mausiku na mchana. Zadahumullahu hirsan alayhi, Mwenyezi Mungu awazidishie kuwa na pupa ya kufanya jambo kama hili. Taban, tamaa na pupa ni mbaya katika kila kitu isipokuwa kwenye amali za akhira. Tamaa na pupa dini inaichukia katika kila kitu, pupa katika dunia, katika mali, katika kila kitu ni makosa, illa fi amri al-akhira. Tukiona bwana mtu anafanya pupa juu akusanye katika ibada zilizokuwa nyingi, mambo ya akhira matlub, amrun matlub. Qala wa ala jami'i anwa'i ta'at, na Mwenyezi Mungu awaruzuku wawe na pupa katika aina zote za taa. Muridina wajha Allahi dhil jalali wal ikram, wanakusudia kuyafanya hayo wakitaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala au malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye utukufu na ukarimu. Fadaani dhalika ila jam'i mukhtasarin fi adabi hamalati, nilipoona wanafanya hivyo watu huyu mji wetu wa Dimashq, hilo jambo likanituma niweze kuwakusanyia kitabu ambacho ni mukhtasar, kifupi, fi adabi hamalati, kinachotaja adabu na tabia zinazopaswa kuwa na mtu mwenye kuibeba Qur'an, wa awsafi hufadhihi wa hamalatihi, na sifa za wenye kuhifadhi Qur'ani na wanafunzi wake. Faqad aujaba Allah subhanahu wa ta'ala an-nusha likitabihi, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alilazimisha na kufanya kuwa ni lazima kunasihiana kwa yale ambayo inahusiana na kitabu chake. Wa minan nasihati lahu, na kunako yale tunayonasihiana kwa kuhusikana na kitabu cha Allah jalla jalaluhu, bayanu adabi hamalatihi wa tullabihi, ni kubainisha adabu za kwenye kubeba Qur'ani na wanafunzi wake, wa irshaduhum ilaiha, na kuwaelekeza kwayo, wa tanbihuhum alaiha, na kuwazindua kwa hizo tabia, wa uthiru fihi likhtisara, na kwa uhakika napendelea kukitoa hichi kitabu hali ya kuwa nikitaja hayo mambo kwa ufupi, wa uhadhiru tatwila wal ikthara, na najitenga mbali na kupanua wala kuzungumza kwa urefu sana. Wa aktasiru fi kulli babin ala tarafin min atrafi, na katika kila mlango miongoni mwa milango itakayokuja katika hichi kitabu tazungumzia sehemu tu kidogo katika sehemu zake. Wa armuzu min kulli darbin min adabihi ila ba'di asnafi, na naashiria katika kila aina katika adabu za wenye kuibeba Qur'ani katika fungo miongoni mwa fungo zake bila kuzitaja zote. Falidhalika aktharu ma adhkuruhu bidhikri asanidi, hasema na habari nyingi nitazitaja humu nitakuwa nimezivuta isnad zake. Taban isnad, unajua ukileta hadith Unataja imepokelewa kwa nani, kwa nani, kwa nani, kufika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwa sababu kitabu chake cha maksudi yake ni ufupi, ataenda nazivuta asanid, aanzie kwa sahaba, lakini hatotaja chini ya sahaba mpaka kisime tufikia sisi. Taban imam muhaddith, hafidhun muhaddith, ndio vitu anachezea ndani ya muhimu asanid wa kila dhalika, na mambo ya habari ambazo zimepokelewa kwa maimamu wakubwa wakubwa atazitaja bila kutaja asanid zake, kwa kuwa asanid zake ziko na vitabu vingine mtu anaweza kupata ndani yake, lakini kitabu alikusudia ni ikhtisar na kupunguza.
Samahani ustadh.
Naam,
Fadhalika aktharu ma adhkuru bihadhfi.
naam, bihadhfi asanidi, kwa kuvuta isnadi zake.
Naam, shukran.
Qalat wa in kanat asaniduhu bihamdillahi indi min alhadirati alatida, anasema tafuta asanidi zake, japokuwa asanidi za habari zote zitazokuja humo na hadithi zote zitakuja humo, indi kwangu, min alhadirati alatida, ni katika vitu vipo tayari tena kwa muda mrefu. Maarufu kwamba Imam ni sayyidul huffadh la shakka, yani ikhtilafiani watu wawili kama al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah alifikia daraja kubwa katika ilmu fi lijtihad wal hadith wal fiqh, hilo jambo halina khilaf. Kwa hiyo kuvuta kwake asanid sio maana kwamba hazijui, la, anazihifadhi na ziko tayari sana kwake, lakini anataka kitabu chake hichi kiwe nini? Mukhtasar. Qala fa inna maqsudi tanbihu ala asli dhalik, kwa kuwa maksudio yangu ni kuwazindua watu asili tu ya masala, wal isharatu bima adhkuruhu ila ma hadhaftuhu mimma hunalik, na kuwaashiria watu katika yale niliyoyataja kwamba kuna yenye nilivuta utayakuta kule katika vitabu vyake. Wasababu fi ithari ikhtisarihi ithari hifdhahu wa kathrata lintifai bihi wa intishara, na kuvuta kwangu hizo asanid ili kitabu kisijai ni kwa sababu napendelea hichi kitabu kiwe ni kifupi kiasi kwamba mwanafunzi mwenye atakuwa yuko na himma anaweza akakihifadhi au akapata urahisi wa kunufaika nacho, na kitakuwa na urahisi wa kuzagaa kwa sababu ya udogo wake. Thumma ma waqa'a min gharibi al-asma'i wal-lughati fi al-abwabi ufriduhu bisharhi, anasema kisha pakitokea majina ambayo hayazoeleki. Gharibu al-asma ni majina ambayo hayazoeleki. Ili jina ni nani? Yani katika vitabu vya ilmu hatulizoei hilo jina. Wal-lughat au mufradat ambazo hazizoeleki, ili neno nini na tulizoei kwa haraka sana. Fil abwab, likitokea hilo katika milango tofauti tofauti katika hichi kitabu, ufriduhu bisharhi, nitavitaja katika sharhi iko pembeni, nimeiletea mlango wake. Wadhabti alwajiz, na kuvidhibiti sawasawa, ambao uko wazi. Alwadih, ambayo ilikuwa wazi. Ala tartibi wuqu'ihi fi babin fi akhir alkitab, kutokana na mipangilio ya gisi vilikuja, taviwekea mlango wa mwisho katika hichi kitabu. Liyakmula intifa'u sahibi, ili pakamilike kunufaika nacho kwa mwenye hichi kitabu. Wayazula shakku an talibi, na iondoke shaka kwa mwenye kukisoma hichi kitabu. Wayandarija fi dhimni dhalik, na kiende kwenye huyo mfumo. Qala wa fi khilali alabwabi jumalun min alqawaidi, na katika ndani ya hii milango ambayo nitayoitaja kuna qaida tofauti tofauti. Wa nafaisun min muhimmati alfawaid, na faida zilizokuwa kubwa kubwa zenye thamani. Wa ubayinu alahadith alsahihati wadhaifa, na nitabainisha hadithi zilizokuwa sahih na dhaif. Mudafatin ila man rawaha min ala'immati alathbat, nikizichegamiza kwa wale waliozipokea katika maimamu waliokuwa thabiti. Waqad adhhalu an nadirin min dhalika fi ba'd alhalat, na kuna wakati fulani naweza ikanipita nikapuzia hadithi moja au mbili kuibainisha hali yake katika baadhi ya hali, lakini sana nitakutajia hali za hadithi. Wa'lam anna alulamaa min alhadithi wa ghayrihim, na vile vile ujue kwamba wanazuoni katika hadithi na kinyume na hadithi, jawazu alamala bilhadithi dhaif, wanajuzisha kutumikisha hadith dhaif fi fadaili al-a'mal, katika matendo ambayo ni bora, fadailul a'mal. Taban hii masala hapa imamu ameifanyia ithara kwa sababu ya kutetea msimamo wake ambao anauamini, rahmatullahi ta'ala alayhi. Imam rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, shafi'i al-madhhab, ni mshafi'i madhehebu yake, lakini japokuwa ni mshafi'i na katika vitabu vingi sana anabainisha kwamba muqtani'un bi araihim, amekinaika na rai za mashafi'ia na dalili zao, na kwamba zimemuingia akaona kwamba madhehebu ndio sahihi, lakini haokopi katika baadhi ya masail kuwakimbia anapoona kwamba wamekhalifu dalili. Walidhalika Na msannif kwamba ni katika wanavyoni wa fiqh mustaqillin ambaye iko na istiqlali ya rai, yani madhehebu haimdhoofishi. Taban kuna wanavyoni wengine kwa sababu ya kuheshimu madhehebu, hata anapofika katika nafasi anaona kwamba hii nafasi madhehebu yangu imekhalif dalil, anaheshimu madhehebu kuliko dalil, kwa bi'tibari kwamba huenda kuna dalili nyingine madhehebu ilitegemea haikumfikia. Hadha wadih, yani anafikia kwenye masala, lakini ana hii masala kauli ya madhehebu yetu haiendani na dalili zenye mimi naona, lakini anakataa kuikhalifu madhehebu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huenda kuna dalili nyingine yenye madhehebu ilitegemea kwa kuleta hiyo kauli, yeye hakuiona. Walidhalika anaheshimu kauli ya madhhab kwa dalili ambayo hakuiona, anakhalifu dalili ambayo yuko anaiona. Wa hadha hili jambo fi alhaqiqa sio lizuri, yani kwa kipindi chote. Lakini Imam rahimahullahu ta'ala hakuwa hivi. Anapoona kitu ambacho kina khalif dalili alikuwa tayari kwa nini kuikhalifu madhehebu yake, na analitetea hilo jambo. Fi kathiri min almasail zinajulikana katika vitabu vyake. Miongoni mwa hayo Imam rahimahullahu ta'ala yuko miongoni mwa wale ambao wanatumikisha hadith dhaif kwenye fadailul a'mal. Hadith dhaif ni hadithi ambayo imepokelewa na mtu ambaye katika ilmu ya mustalahul hadith, katika sanadi yake, katika upokezi wake pako mtu ambaye iko na illa, iko na ugonjwa, yani iko na aibu katika upokezi wa hadithi, imma alikuwa ni kadhabu, muongo, au alikuwa ni sayyi'ul hifdh, mwenye kuhifadhi vibaya, yani mtu ambaye sio thika katika kupokea hadithi. Hadithi ya huyu mtu inaitwa ni hadithun dhaif. Hii hadith dhaif hatuitumikishi kwenye masail. Ilmu imegawanyika sehemu mbili, masail na fadail. Masail ni yale mambo tunasema halal na haram, mubah na makruh. Ili jambo ni halal ukilifanya, ili jambo ni wajibu ukilifanya unapata thawabu. Ili jambo ni haramu ukilifanya unapata dhambi. Hii inaitwa nini Sheikh? Masail ambayo tunasoma mfiqhi. Hadith dhaif haitumiki kwenye masail, yani haijuzu dalili yetu kwenye masala ya halal au haram, hiyo ni hadith dhaif. Wazi? Hii ni kwa itifaki ya wanazuoni wote. Panakuja aina ya pili ya ilmu ambayo ni fadail, mambo ambayo haingii kwenye halal wala haram, yanazungumzia tu ubora wa amali hii. Ukisoma, mwenye atasoma Suratul Kahfi yaum aljumua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamteremshia nuru katikati ya Ijumaa mbili. Ili hii hadithi ambayo iko kwenye Musnadul Hakim ni hadith dhaif kwa baadhi ya maimamu na ni hadith sahih kwa baadhi ya maimamu wengine. Idhan ama maimam ambao wamechukulia ni hadith dhaif, kwa nini wameitumikisha? Kwa sababu hapa sio masala, hapa ni fadila, ni ubora wa kusoma. Inatuonyesha hadith ubora wa kuisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Wazi? Walidhalika ilmu inagawanyika sehemu mbili, masail ndio halal na haram, makruh na mubah, vinaambatana na madhambi na kupata madhambi au kupata thawabu, au ukiacha unadaiwa, ukifanya unakuwa umemaliza deni. Hii ndio masail. Ama fadail ni vile vitu vyenye ukifanya ni bora, lakini haviambatani na kupata dhambi au kudaiwa au deni na kadhalika na hivyo. Kama jamaatu tabligh mnawaona mara nyingi sana mawaidha msikitini wanazungumzia nini? Fadail, kwambia fadila za dhikri, sijui fadila za kufanya hichi, fadila yani wenyewe wataji masail mara nyingi. Mmoja wao ananiambia hapana, mnawasemea uongo, kuna sana wanazungumziaga masail, lakini si yale ambayo tunayaona ni nini? Fadail ndio wanazungumzia. Idhan miongoni mwa wanazuoni kuna wale ambao wanajuzisha kuitumikisha hadith dhaif, hadithi ambayo sio sahihi, tunaishakia ni kauli ya Mtume sio kauli ya Mtume, tuko na shaka. Wanajuzisha kuitumikisha katika nini? Katika miongoni mwao ni imamu anaiona hiyo rai na anaitetea sana, hata hiyo kauli alizungumza pia katika Riyadhus Salihin mwanzo wake sasa kubainisha kwamba atataja hadithi, baadhi ya hadithi dhaif la kwenye 40 an-Nawawi afwan. Na miongoni mwa wanavyuoni walikataa kuitumikisha hadith dhaif hata kwenye fadailul a'mal. Kwa masala khilafia, Imam rahimahullah miongoni mwa wale ambao wanafanya nini, wanaona hayo. Qala wa'lam anna al-ulamaa min al-hadithi wa ghayrihim, elewa pata ilmu kwamba wanavyuoni katika ilmu ya hadith, min ahli al-hadith, katika wanavyuoni wa hadith, wa ghayrihim, na kinyume nao, jawazu al-amala bil hadithi ad-dha'if, walijuzisha kutumikisha hadith dhaif fi fadaili al-a'mal, katika fadaili al-a'mal, hapana kwenye masail, la kwenye fadail. Wa ma'a hadha, japokuwa na hayo, aktasiru ala sahih, katika kitabu changu hichi tajihimiza tu nitaje sahih, Fala adhkuru dhaifa illa fi ba'd alahwal, sitotaja hadith dhaif isipokuwa katika baadhi ya hali. Wa ala Allahi alkarimi tawakkuli wa i'timadi, na kwa Allah jalla jalaluhu mtukufu ndiyo mategemeo yangu. Wa ilaihi tafwidhi wastinadi, na kwake ndiyo naelekeza mambo yangu yote na ninachegamia. Wa as'aluhu suluka sabili rashad, na ninamuomba Allah jalla jalaluhu anijalie kupita njia ya uongofu. Wal ismata min ahli zayghi wal inad, na kulindwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na watu wa upotevu na wa upinzani. Wadawama ala dhalika wa ghairihi min alkhairi fi izdiyad, na kudumu kunako hayo na mengineyo katika kheri kwa hali ya kuzidi. Wa abtahilu ilayhi subhanahu an yuwaffiqani limardati, na namnyenyekea yeye Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu peke yake aliyetakasika aniwafikishe kwa yale ambayo yanayomridhisha. Wa an yaj'alani mimman yakhshahu wa yattaqihi haqqa tuqatih, na anijalie niwe miongoni mwa wale ambao wanamcha na kumwokopa ukweli wa kumwokopa. Wa an yahdiyani bihusni niyat, na aniongoze katika kuandika haya na kufanya haya niwe niko na nia iliyokuwa nzuri. Wa yuyassira li jamia anwa'i alkhairat, na anirahisishie njia zote za khairi. Wa yu'inani ala anwa'i almakrumat, na anisaidie katika mambo ya karama. Wa yudimani ala dhalika hatta almamat, na anidumishe katika hizi khairi mpaka kifo kitaponikuta. Wa an yaf'ala dhalika kullahu bijami'i ahbabi, na hizi dua zote zenye nimejiombea Allah aziwafanyie pia na wanani wote katika wale ninaowapenda. Wasairi almuslimina walmuslimat, na waislamu wote wa kiume na wa kike. Wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, na ananitosheleza Mwenyezi Mungu peke yake, na ndio bora wa kutegemewa. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na hakuna ujanja wala kubadilika kunako hali kwenda kwenye nyingine wala nguvu za uhakika isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah aliyekuwa juu mtukufu. Wayashtamilu hadha alkitabu ala 10 abwab, hichi kitabu kitakusanya milango 10. Albabu alawwal, mlango wa kwanza, fi atrafin min fadilati tilawati alqur'ani wa hamalatihi, kinazungumzia habari za ubora wa kuisoma Qur'ani na ubora wa wale ambao wanaoibeba Qur'ani. Albabu thani, mlango wa pili, fi tarjihi alqur'ani walqari'i ala ghayrihima, kumuinua na kumpa fadhila, kuinua Qur'ani kulikoni vitu vyote na kumuinua msomaji wa Qur'ani kulikoni watu wa elimu zingine. Albabu thalith, mlango wa tatu, fi ikrami ahli alqur'ani wan nahyi an adhahum, kuzungumzia habari zilizopokelewa ambazo zinazungumzia kuwakirimu na kuwatukuza watu wa Qur'ani na kukataa na kuharamisha kuwaudhi. Albabu rabi', mlango wa nne, fi adabi muallimi alqur'ani wa mutaallimihi, katika kuzungumzia adabu za mtu ambaye anaisomesha Qur'ani na mwenye kuisoma. Albabu alkhamis fi adabi hamili alquran, katika adabu za mwenye kuibeba Qur'an. Albabu sadis, mlango wa sita, fi adabi alqur'ani, kuzungumzia adabu za Qur'ani kwa ujumla. Wa huwa mu'dhamu alkitabi wa maqsuduhu, na ndiyo sehemu kubwa katika kitabu na maksudio yake. Albabu sabi', mlango wa saba, fi adabi nnasi kullihim ma'a alquran, kuzungumzia adabu ambazo zinawalazimisha watu wote kwa ujumla pamoja na Qur'an. Albabu thamin, mlango wa nane, fi alayati wassuwari almustahabbati fi awqatin wa ahwalin makhsusa, kubainisha sura na aya zinazopendekezwa katika nyakati na hali khasa. Albabu tasi, mlango wa tisa, fi kitabati alqurani wa ikrami almushaf, kuzungumzia masala kuiandika Qurani na kuutukuza mushaf, yani mushafu ulioandikwa. Albabu alashir, mlango wa mwisho wa 10, fi dhabti alfadhi hadha alkitab, kubainisha maneno na lugha ngumu majina na maneno na lugha ngumu zilizopatikana katika hichi kitabu na matamshi yake, ambayo ndio itakuwa mlango wa mwisho. Naam. Akaanza Imam rahimahullah fi albab alawwal, akasema mlango wa kwanza, fi atrafin min fadilati tilawati alqurani wa hamalati, akizungumzia fadhila za kuisoma Qurani na wenye kuibeba.
Akaanza kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu rehma na amani jalla jalaluhu, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa aqamu salah, na wakasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakajitolea katika yale Allah aliwaruzuku, sirran, ikiwa ni kwa hali ya siri, wa alaniyatan, au hata kwa hali ya wazi, yarjuna tijaratan lan tabur, au wanatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala biashara ambayo haihombi, liyuwaffiyahum ujurahum, ili Allah subhanahu wa ta'ala awalipe ujira wao kutokana na hayo waliyoyafanya, wayazidahum min fadlih, na awazidishie fadhila zake. Innahu ghafurun shakur, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutoa msamaha na mwenye kushukuru vitendo anavyofanyiwa. Ikaonyesha hii aya kwamba amali ya kuisoma Qur'an na kuwa na mtu akatenda matendo mema, mtu anapokusanya matendo mema anayoyafanya na akawa na mudawa wa kuisoma Qur'ani, kwamba hii ni amali njema, kwa sababu Mungu ameifananisha au ameita kwamba ni biashara unafanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Na maalum kwamba biashara ni kitu mtu anaweka mtaji wake, alafu anaingia kwenye riski, anaogopa nitafaidika wala sitofaidika, nitahomba au na kadhalika na hivi, alafu baadaye anasubiri aone hali ya soko itakuwa ni aje, ahombe au apate faida. Walidhalika, mtu ambaye ni Muislamu akawa ni mtenda mema katika kusimamisha swala na kujitolea kuna njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile akawa na dawamu ya kuisoma Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani roho yake daima imetaallaq na kuisoma Qur'ani mara kwa mara, anaisoma Qur'ani sana. Huyu anakuwa ameweka mtaji mkubwa sana katika biashara ambayo haiwezi kafanya nini, ikahomba. Malipo yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa ujira kwanza hivi yenye alifanya, alafu anamzidishia tena na fadhila, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kughufiria na mwenye kushukuru. Qala warawaina an Uthman ibn Affan au ibn Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na tulipokea kutoka kwa Uthman ibn Affan, Mwenyezi Mungu amridhie, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake alisema, khayrukum, mbora wenu enyi watu, man taallama alqur'ana wa 'allama, ni yule ambaye atakayesoma Qur'ani na akaisomesha. Anasema mwanafunzi wa Uthman ibn Affan ambaye tunapokea kwake riwaya tu Hafs an Asim, kwa kuwa Hafs ibn Abi Najud al-Kufi, huyu jamaa Hafs ambaye tunasoma riwaya yake ni mwanafunzi anasoma kwa Asim, anasoma kwa Asim, taban anaitwa Hafs ibn Bahdala. Alipokea, alisoma kwa mwalimu wake ambaye ni Asim ibn Abi Najud al-Kufi al-Asadi. Na huwa Asim ibn Abi Najud al-Kufi al-Asadi ambaye ni mwalimu wa Hafs alisoma kwa tabi'i mmoja ambaye anaitwa Abu Abdirrahman Abdullah ibn Habib as-Sulami. Huyu Abu Abdirrahman Abdullah ibn Habib as-Sulami ni mwanafunzi alisoma kwa Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib na Zaid ibn Thabit na Ubay ibn Ka'b. Amesoma kwa masahaba wao wanne, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Zaid ibn Thabit, Ubay ibn Ka'b. Na ndio anaipokea hii hadithi kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Anasema hivi, hakuna kitu kimeniikaza msikitini. Alikuwa mpaka mzee wake anaikaa msikitini, ameacha shughuli zote, anasubiri mwenye kutaka kuja kusoma Qur'ani aje kwake kusoma, au mwenye kutaka kuja amfundishe masala katika Qur'ani. Ameacha shughuli zote, amekaa msikitini kwa ajili ya kuja kuwasomesha watu Qur'ani. Wakawa wanamuuliza kwa nini umeacha shughuli zote? Kwa sababu sema kitu kilikuwa hakuna kitu kilikuwa kinanikaza msikitini na kuacha shughuli zote isipokuwa ni hadithi ambayo nilipokea kwa Uthman ibn Affan, khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Akawa anakaa msikitini na akaimrithisha tabia yake mwanafunzi wake, na hu baada Asim kwenye msikiti wa Kufa, baada wa Abdullah mwenye alichukua madaraka kuikaa msikitini ni nani? Asim. Na yeye akaikaa msikitini na kadhalika, na hivyo akawasomesha watu na kadhalika na hivyo. Na hivyo hivyo wakaenda wanafuatana mpaka jinsi riwaya ilitufikia kwetu leo. Naam, qala rawahu Abu Abdillah. Hii hadithi imepokelewa na Abu Abdillah Muhammad ibn Ismaila ibn Ibrahim al-Bukhari fi sahihihi alladhi huwa asahhu al-kutubi ba'da al-Quran. Imepokelewa na Abu Abdillah ambaye ni Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari katika kitabu chake sahih ambacho ndio kitabu sahihi Baada ya Qur'ani tukufu kama inavyojulikana inda ahli sunnati wal jamaa. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha Mwenyezi Mungu amridhie alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi, yule ambaye anaisoma Qur'ani na yeye ni mjuzi nayo, yani ana uwezo wa kuisoma vizuri. Almahiru bilquran, yule mwenye kuiweza kuisoma vizuri kisomo ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Qala ma'a safarati alkirami albarara, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamtia daraja moja katika fadhila pamoja na malaika watukufu wema. Ma'a safarati alkirami albarara, Mwenyezi Mungu anamtia daraja moja katika utukufu pamoja na malaika waliokuwa wema wacha Mungu. Walladhi yaqra'u alqur'ana, na yule ambaye anaisoma Qur'ani, wa huwa yatata'ta'u fihi, lakini sio mahir, anasita ndani yake, ulimi unamponyoka, hajawa mahir katika Qur'ani. Wa huwa alayhi shaqu, na Qur'ani inamuwia nzito katika ulimi, lakini aachi, anaendelea kujitahidi. Lahu ajran, na yeye pia Mwenyezi Mungu atampa ujira mara ngapi? Mara mbili. Dalla alhadith, hii hadithi ikaonekana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawainua watu daraja kutokana na kitabu chake. Kwa hiyo mwenye kujihimiza na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamuinua daraja na fadhila, anakuwa sawasawa na malaika, tena sio malaika wa kawaida, as-safaratul kirami albarara, malaika watukufu wema ambao wako karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan huwa akiwa mahir, akifikia kwenye almahara, na yule ambaye hajafikia kwenye mahara lakini anajitahidi ngaliki inamsumbua Qur'ani, asikati tamaa, Mwenyezi Mungu atamlipa ujira mara mbili, ujira wa kuisoma Qur'an na ujira wa kujitahidi hali ya kuwa na Qur'ani ngaliki inamsumbua na inamletea uzito katika ulimi. Rawahu al-Bukhari, na hii hadithi imepokelewa na Bukhari wa Abu al-Husaini Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naysaburi fi sahihayhima, na Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj kwenye sahihi zao mbili. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari Mwenyezi Mungu amridhie alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, mathalu lmumini alladhi yaqra'u alquran, mfano wa muaminifu ambaye anaisoma Qur'ani, mathalu lutrujja, ni sawasawa na qal, alisema mathalu lmumini alladhi yaqra'u alquran, mfano wa mtu ambaye iko na iman, Muislam ambaye anaisoma Qur'ani, mathalu uturujja, ni mfano wa tunda ambalo linajulikana kwa jina la uturujja. Rihuha tayyibun, ili tunda lina harufu nzuri, wa ta'muha tayyibun, na lina ladha iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ile ladha ambayo ni nzuri ya tunda ndio ile imani iko na ule jamaa mroho. Alafu irehe nzuri ambayo inatoka nje ni nini? Ni Qur'ani anayoisoma. Bimaana kwamba muaminifu anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni msafi ndani, lakini nje usafi wake na rehe yake ikamiliki kuwa nzuri isipokuwa anapokuwa anadumu na nini? Na Qur'an. Naam. Walidhalika wengi katika mashekhe zetu walikuwa wanatuambia tilawatul Qur'an wa ta'limul Qur'an hilyatun li ahli al-iman, kuisoma Qur'an na kuifundisha Qur'an na kujihimiza na Qur'an ndiyo pambo ambalo linawapamba watu wenye wako na imani. Tukatai iman, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni usafi uko ndani, lakini binadamu vile vile anahitajika na nje kuwa safi, anahitajika kuwa na madhari iliyokuwa nzuri. Kitu ambacho kinaipamba ile imani iliyokuwa ndani, kinaipamba kwa nje ni nini? Kujihimiza na Qur'an. Idhan mathalul utruj, ili tunda ni litamu ndani, ndio ile iman, na nje tena lina harufu nzuri, linamvutia mtu ile alile, na ndio ile Qur'an. Wa mathalul mu'mini alladhi la yaqra'u al-Qur'an, na mfano wa muaminifu lakini hajihimizi na Qur'an wala kuisoma, mathalu tamra, ni sawasawa na gisi watu wanaiona tende, la riha laha, tende haina harufu, haina harufu ya kumvutia mtu eti akaile. Wa ta'muha hulu tayyibun hulu, lakini ukipima kuitia mkinywa nasikia kweli ni tamu. Maana ule utamu ndio ile iman ambayo iko nayo, lakini imekosa ile pambo la nje la nini, la harufu. Mash qala wa mathalu almunafiqi alladhi yaqra'u alquran, na mfano wa munafiq ambaye ndani hana iman lakini nje anawadanganya tu kwa kuisoma Qur'an. Mathalu raihana, ni mfano wa Majani yanaitwa raihana. Majani yanaitwa raihana ni majani fulani yanataka kufanana na rengarenga, yani kathir warabuni anaota sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuyachukua na wapa masahaba na harufu nzuri ukiyasikia. Wana adhkur nilikuwa nasoma kwa baadhi ya mashaikh qiraat, fa idha ta'iba sheikh, tulikuwa tunaikaa msikitini, sheikh akichoka anambia tutembee tembee, tunatembea tukitoka nje, akiona raihana anakata, anachukua sehemu moja anatia kwenye mfuko wa kanzu yake na lingine anatia kwenye mfuko wa kanzu yangu. Ananisomea hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na raihana anaichukua, anasema nini? Ina harufu nzuri, khafiful mahmal, na ni rahisi kubeba. Kwa nini usichukue mafuta nzuri ukatembea nayo hali ya kuwa yani ni rahisi kuyapata na ni rahisi kufanya nini? Kuyabeba. Naam, hakadha raihana ni aina fulani ya majani yenye harufu nzuri. Kwa hiyo munafiki anaisoma Qur'ani ni sawasawa na arraihana, rihuha tayyibun, raihani na harufu nzuri. Ukiitia hapa hata ukienda kuswali unasikia mashaallah, unasikia raha. Qala wa ta'muha mur, lakini ukijaribu kuila ni chungu. Walidhalika huyu jamaa munafiki anasoma Qur'ani harufu yake inakuwa ni nzuri juu ile Qur'ani, lakini kwa sababu roho yake hamna imo iman, panakuwa pamoja nini? Uchungu na kadhalika na hivyo. Qala wa mathalu almunafiqi alladhi la yaqra'u alquran, na mfano wa munafiq ambaye haisomi Qur'ani, kamathali alhanzala, ni mfano wa mmea wa handhala. Alhandhala ni mmea mchungu ambao unapigiwa mfano kwa uchungu kwa Waarabu. Kama kisi kwetu tuko tunajua kitu kichungu cha kwanza ni shubiri. La maarufu shubiri. Tuko tunainywa tuko wadogo, mwanaume lazima unywe shubiri, dawa ya mshipa, maarufu hadha chungu sana. Wazi. Kule kwa Waarabu wana handhala, yani ni mmea ambao ni mchungu sana kama kisi kwetu shubiri. Qala munafiki mwenye hasomi Qur'ani ni sawasawa na nini? Handhala, laisa laha rih, haina harufu, bi maana haimvutii mtu. Wa ta'muha mur, na hata ukila pia nini, kuna uchungu. Walidhalika angalia Qur'an athari yake katika kubadilisha hata mnafiki na mstiri. Subhanallah. Alafu nakutana leo Muislam jambo la mwisho katika kalenda yake ni kuisoma Qur'an, wanakuwa hana hali nzuri. Naam. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na hii hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim, hadith sahih. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, na kutoka kwa Umar ibn al-Khattab Mwenyezi Mungu amridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu lake alisema, inna Allah ta'ala yarfa'u bihadha al-kalami aqwaman, hakika Mwenyezi Mungu atawainua kwa hii Qur'ani watu, wayadha'u bihi akharin, na kuna wengine atawadhalilisha kwa haya maneno. Rawahu Muslim. Hii hadith ni majibu Umar ibn al-Khattab aliyatoa wakati radhiyallahu anhu alipolaumiwa, anaweka katika baraza lake wakati anapotawala ulimwengu wa Kiislamu, alipokuwa khalifa, katika baraza lake. Taban unajua kiongozi anakuwa na baraza la watu wake ambao wanamshauri na kadhalika na hivyo, akawa anawatanguliza watu wa Qur'an hata wakiwa ni watoto. Kwa hiyo baadhi ya Waarabu au masahaba ambao ni wakubwa wakubwa kiumri, jambo lilikuwa linafanya nini? Linawatia wasiwasi, lakini hawezi kumuasi kiongozi. Kiongozi taatuhu wajiba, lazima kumtii. Wakawa wanamuuliza kwa nini anawatanguliza watoto? Akasema inatuma niwatangulize ni kwa sababu gani? Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, hakika Mwenyezi Mungu anainua kwa hii Qur'ani watu na wengine anafanya nini? Anawadhalilisha. Wa an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, kutoka kwa Abi Umama radiyallahu anhu anasema kwamba alimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake akisema, inna Allaha ta'ala yarfa'u bihadha al-kalami inna Allah iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, someni Qur'an, jihimizeni kusoma Qur'ani, hakika hii Qur'ani siku ya Kiyama itakuja ikiwatetea watu waliokuwa wanajihimiza nayo.
الله عليه وسلم.
Kwa hiyo katika faida tunazozipata za mtu kudumu anaisoma Qur'ani mara kwa mara ni kwamba atapata utetezi wa Qur'ani siku ya Kiyama, pata utetezi wa Qur'ani siku ya Kiyama. Na taban aya yote ambayo imamu anayazungumzia hapa na kuyatolea dalil, Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala aliyazungumzia na kuyashiria katika muqaddima wake Hirzul Amani wa Wajhu Tahani fi al-Qira'at as-Sab', kitabu cha Shatibia ambacho ndio kitabu kimepata kabul ya kupokea visomo vya Qur'an katika ulimwengu wa Kiislamu. Ulimwengu wote wa Kiislamu unasoma Qur'ani leo sana kupitia tariki ya hichi kitabu. Allah amekipa kabul. Lakini vitabu vya qiraat ukiingia kwenye biblioteki ni maelfu na maelfu. Vitabu ni vingi sana.
Lakini mashuhuri chenye kiko leo mishafu yetu yote nategemea ni kitabu Ash-Shatibiyya. Akasema Imamu Shatibi alayhi rahmatullah, wa inna kitaba Allahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila, na hakika kitabu cha Mwenyezi Mungu awthaqu shafi'in, ni mtetezi ambaye anaaminika atakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au imamu ameyatoa kwenye kauli gani? Iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Wa an ibn Umar radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie na babake, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema, qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, la hasada illa fi ithnatayn, hakuna husda isipokuwa katika mambo mawili. Yani husda ikubaliwi isipokuwa katika mambo mawili. Na husda hapa maksudio yake ni husda iliyokuwa nzuri. Ama husda asili yake ni kutamani neema ambayo iko kwa mtu imuondokee, hata kama wewe utaipata. Masha Allah, unamwona mmoja katika ndugu zako, jana mlikuwa mnatembea wote na miguu, mnapanda bisi. Baada ya mwezi mmoja unaona masha Allah, Mwenyezi Mungu amemjaalia anakuwa na gari anatembeza. Ili jambo linakuuma mroho, unatamani hii gari singegonga ikapata pale aksida, au akaitembeza vibaya akaipiga ikadumbukia msinge, au wakamnyang'anya na wakamuiba. Hii hichi kitu inaitwa nini? Kwa sababu unapotamani hivyo, hiyo gari itafikia inakuja kwake, akifanya na aksida utaipata wewe. Tayeb, wakimuiba utaipata wewe. La, Uislamu unakataza hili jambo, linaitwa nini? Ni husda, haijuzu. Ndio maana Uislamu ukatufundisha mahali useme masha Allah. Unapoona mwenzako na kitu kizuri, sema masha Allah, tabarakallah. Alafu kama umekipenda, muombe Mwenyezi Mungu akuruzuku mfano wake. Masha Allah, Mwenyezi Mungu amuhifadhie, ampe baraka yake, na mimi Mwenyezi Mungu aniruzuku mfano wake, kwa sababu Allah dhul fadli alazim, Mwenyezi Mungu ni mwenye ubora mkubwa. Na husda ni makosa katika kila kitu. Ukimwona mtu yuko na ilmu kukuzidi, yuko na mali kukuzidi, yuko na kitu chochote kile kuzidi, hauna nacho, usimfanyie husda. Wazi? Tayeb. Kuna aina nyingine wanaita ghibta, ni mfano wa husda, na wakati fulani hata Mkiarabu wanaita husda vile vile. Unamuona mtu yuko na kitu kizuri, lakini hautamani kimuondokee, lakini unatamani mfano wake. Jamaa fulani bwana, tulikuwaga sisi wote fasi moja, lakini Mungu amemjalia amepata kazi, amejenga nyumba nzuri, na mimi sitamani ile nyumba nzuri haikosi, napenda kabisa gisi iko nayo, wala roho ni umi gisi iko nayo, lakini na mimi natamani ningepata mfano wake. Hii inaitwa ghibta, na wakati fulani unaweza kuita husda. Wazi? Idhan ndio Mwenyezi Mungu akasema, Mtume anasema la hasada illa fi ithnatayn, hakuna ghibta ambayo inamfurahisha Mungu isipokuwa ni katika mambo mawili. Rajulun atahu Allahu alquran, unapomfanyia ghibta au husda mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa Qur'an. Maana kumpa Qur'ani ni nini? Yani Mwenyezi Mungu amemjalia anajua kuisoma Qur'an. Yani mtu aliyopewa na Allah Qur'an, yule aliyojaliwa na Allah anajua kuisoma Qur'an. Fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Huyu jamaa Qur'an yake Allah ameimpa sio ya fakhri kama gisi ziko na watu wengi miongoni mwetu. Allah tughufirie sisi wote. Huyu jamaa anaitumikisha hii neema ya Allah kumpa Qur'an katika kusimama nayo nyakati nyingi za usiku na nyakati nyingi za mchana. Katika visimamo vya usiku anasimama na hii Qur'an, katika visimamo vya mchana anaisoma hii Qur'an. Anasema ukimdiriki mtu kama huyu ukamfanyia hasad, basi huyo hasad Allah anaipenda, yani ukatamani na huyu mfano wake. Qala wa rajulun atahu Allahu malan, na au mtu mwenye Mwenyezi Mungu alimpa pesa mali, fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar. Huyu jamaa anazitoa hizi mali zake katika nyakati za usiku na nyakati za mchana. Yuko tu kwenye sadaka, usiku anatoa sadaka, mchana anatoa sadaka, katika hali zote yuko katika kuwasaidia watu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na hii dalili kubwa ya kuonyesha fadhila ya Qur'ani, mpaka kuonyesha kwamba Allah anafurahia mwenye kumhusudu mtu wa Qur'ani. Warawaina aidan min riwayati Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu bilafzi, na tulipokea hii hadithi kwa kwenye riwaya Abdullah ibn Mas'ud kwa tamshi lingine, Allah amridhie, inasema hivi: la hasada illa fi ithnataini, hakuna hasad isipokuwa kwenye mambo mawili. Rajulin atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi bilhaqq, mtu wa kwanza ni yule Allah alimpa mali alafu zile mali akazihilikisha na kuzimaliza katika mambo ya haki. Yani sema jamaa amefirisika kwa sababu ya kujitolea kwenye njia ya Allah. Huyu mtu akikusudiwa ili jambo linampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa rajulin atahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, au mtu ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimpa ilmu Taban na ilmu panaingia Qur'an na kinyume na Qur'ani. Kwa hiyo jamaa anaitumikisha hii ilmu ambayo ipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwahukumia watu na kuondolea matatizo na ugomvi kati yao, na anawafundisha nayo watu. Wa an Abdullah, taban imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud Mwenyezi Mungu amridhie, qal, alisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, man qaraa harfan min kitabillahi ta'ala falahu hasana, yule atakayesoma herufu moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala atapata jema moja. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja kwa hisabu ya Allah linafika linapigwa mara ngapi? Mara 10. La aqulu alif lam mim harf, tena msidhani kwamba nakusudia eti alif lam mim inahesabika kama harfu moja. Walakin alifun harf, lakini alif ni herufu, lamun ni herufu, mimun ni herufu. Rawahu Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawrata at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Imepokelewa na Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alayhi, na akasema ni hadith hasanun sahih, wa huwa kadhalik, nawe ni hivyo hivyo hadith sahih. Taban ukielewa maana hii hadithi unaweza kuniambia ni mtu gani atafanya kitu amzidi fadhila mtu anayesoma Qur'ani, ikiwa kama mwenye kusoma Qur'ani herufu moja anapata mara 10. Idhan mtu ambaye yuko na wird ya kusoma juzu 3 kwa siku, juzu 5 kwa siku, juzu 1 kwa siku, hata sura moja kwa siku ni herufu ngapi? Idhan hakadha. Walidhalika ndio maana siri kubwa sana ya wanazuoni wa Qur'an walikuwa wanaogopa kuteta. Taban ukisoma katika vitabu vingi vya wanazuoni wa Qur'an hakuna dhambi wanaloliogopa kama kuteta na kuomba, yani kupokea mukabili. Hivi vitu viwili, kwa sababu walikuwa wanaitakidi kwamba vinakula mema na wanaitakidi kwamba Qur'an inaingiza mema sana. Yani Qur'an versema yake kwa mema ni nyingi sana kama jinsi unavyoona hapa. Na kufanya nini? Na katika utesi kadhalika. Na siku moja tutapata muda tutaelezea baadhi ya stori za wanazuoni wa Qur'ani kunako kuogopa utesi. Hata Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala mwishoni kule wa mukaddima wa Shatibia aliliashiria hili jambo katika mabeti yake, aliliashiria wa an ghibati tuhaddar hidhar al-Quds anqa mughassala. Naam. Anasema shikamana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na uepukane na uwanja wa utesi. Kuteta watu, yani umekaa hapa na mtu asema ule fulani kadha wa kadha, fulani kadha wa kadha, unaona kadha wa kadha. Wa an ghibatin, na upande wa ghiba ujitenge mbali. Tuhaddar hidhar al-Quds anqa mughassala, utaletwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala au utapelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umesafishwa na umekoshwa. Kwa hiyo wanavyuoni wa Qur'an walikuwa wanaogopa ghiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu imepokelewa kwamba utesi unakula mema kama gisi moto unakula kuni. Walikuwa wanaogopa hilo jambo. Wanapoona man qaraa harfan min kitabillahi falahu hasana, kila jema kadha, unaona wanapata ujira mwingi, kwa sababu mtu mwalimu mwenye anaikaa anasikiliza wanafunzi 10 kwa siku, anamsomea, kisha anasomesha, anarudi anamsomesha, na yeye mwenyewe kuna wirdi yake, na samu nyingine ni imam, na usiku tena anasimama visimamo ya usiku, hawezi kuhesabu haya mema ni mengi sana. Alafu tu kuikaa kwenye ligala tunaanza fulani fulani kadha wa kadha kadha wa kadha, enena hapo walikuwa wanaogopa hilo jambo sana. Wazi. Na kitu kingine walikuwa wanaogopa kuchukua mukabili, yani kupokea kitu kwa wanafunzi. Yaani utaona mwanafunzi shaka nikubebe mzigo, yani nikuletee hichi, nikusaidie hichi. Hata akapokelewa kwamba Imam Hamza ibn Habib ibn Zayyat sahibu alqira'ati almashhura aliwahi kuanguka kwenye shimo Kufa. Taban kwa ni Kufa Iraq. Alianguka kwenye shimo akabaki anajificha kwa sababu umma mzima unamjua ni imam, yani maarufu Kufa. Hawezi wakamwacha kwenye shimo, atakuja kumkokota. Akawa anaogopa pasiji kumkokota mtu ni katika wanafunzi wake, ikaonekana amemlipa hata kidogo katika yale aliyomsomesha katika Qur'an. Walikuwa wanaogopa wasifiki mbele ya Allah akasema, kuna siku ulifanyiwa huduma na mwanafunzi wako, hii ni mukabili ya Qur'an, nia yako ilicheza kidogo, nataka nia ibaki khalisan kwa ajili ya Allah, khalisan khalisan. Wa ana wakati namsomea Sheikh wetu Sheikh Ali Al-Ghamidi Allah muhifadhi qira'atul ashr, kuntu kathiran, nilikuwa ni karibu sana fi Makkah al-Mukarrama, nilikuwa namsomea fi Masjid al-Haram na kwenye gari yake na kwenye msikiti wake hasa na uswalisha na mpaka nyumbani kwake, kuntu aqra'u alayhi. Ana wakati fulani nasogea mpaka kwa watoto wake zake na wasomesha Qur'ani. Fa kila mara nikijaribu kumfanyia khidma alikuwa ananiziwia.
Ma yakbal Sheikh, hakubali khidma hata mara moja. Yani hada ni khidma bana. Sheikh tulikuwa tunaika Masjidul Haram na muhtaram Sheikh Makka, wa a'la al-qurra isnadan fi Makka, yeye ndo ana isnadi iliyokuwa juu Makka. Alikuwa akiingia kwa Masjidul Haram, watu walimu wote wanatoka kusomesha, wanakuja wanamsalimia, wanambusu katika mkono na katika uso. Wale watumishi wa pale wanakuja wanamkusanyia Zamzam. Mimi saa kutoka nataka nenda nampelekea zile Zamzam, lakini Sheikh anakataa. Wakadha ma yakbal, ma yakbal. Na Sheikh hivi naenda Burundi nje nakuletea nini? Wallahi yadhhak wala yakbal. Kisha yeye sasa alikuwa haniachii fursa hata moja nisitumie katika mambo yake. Najaribu kumkwepa lakini ananiniba la la la. Naambia Sheikh mimi nawahi nimeshamaliza kusoma hapo. Naambia Sheikh wallahi mimi nawahi jamii la la usikwenda bado kama za Ramadhani hizo kani kila bado hujafuturu. Naambia Sheikh mimi nataka nifike na swalia msikiti wa mbali la la mimi nitawasha gari kisha nikupeleke na kadhalika na hivi. Walidhalika haya mambo. قال الإمام رحمه الله: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Kutoka Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amridhie, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake, alisema, yaqulu subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, man shaghalahu al-Qur'an wa dhikri an mas'alati, yule ambaye atashughulishwa na kuisoma Qur'ani na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya dhikri, vikamshughulisha vikampelekea muda an mas'alati, mpaka akapitiriza akakosa na muda wa kuniomba dua. Yani taban kila mtu yuko na mahitaji yake anamuomba Mwenyezi Mungu, lakini huyu kwa kusoma sana Qur'ani anakosa na ule muda wa kumwomba Mwenyezi Mungu dua. Qur'ani ikamshughulisha na dhikri ya Allah. Anasema a'taituhu afdala ma u'ti sailin. Allah kwa sababu atakuwa anajua mroho yake huyu jamaa kwamba ana shida kadha wa kadha, atampa bora kulikoni yale wenye kumuomba Allah wanamuomba. Wa fadlu kalami Allah subhanahu wa ta'ala ala sairi al-kalam, na ubora wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko maneno mengine yote yanayosemwa. Kafadli Allah ta'ala ala khalqihi, ni kama ubora wa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko juu ya viumbe wake. Rawahu at-Tirmidhi, imepokelewa na Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun gharib. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbayti alkharib. Anasema Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu lake alisema, yule ambaye hakuna chochote kile katika Qur'ani kimeikaa ndani ya kifua chake, hakuhifadhi chochote kile katika Qur'ani, mfano wake ni mfano wa nyumba ambayo ilihamwa ikabomoka kwa sababu ya kuhama. Maalum inajulikana kwamba nyumba inapoishi watu ndio inakuwa imara, kwa sababu ndio wanaisuluhisha, wanaisafisha, wanazuia vitu vibaya kuingia vyenye kuiathiri. Lakini nyumba inapohamwa na watu wakaikimbia, itaenda inaharibika kwa sababu haina mwenye kuhifadhi, na inahamia vidudu na vitu vibaya na vyenye kuiharibu. Na ndio hivyo hivyo kifua cha mtu mwenye hana Qur'ani ni kama nyumba iliyohamwa, haina baraka za Allah, haina sitra ya Allah, wal iyadhu billah. Hadithi rawahu at-Tirmidhi وقال حديث حسن صحيح. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، na kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mwenyezi Mungu amridhie, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake alisema, yuqalu li sahibi al-Quran, ataambiwa siku ya Kiyama mtu ambaye alikuwa ni mtu wa Qur'ani duniani, iqra wartaq, iqra warqa, soma Qur'ani na daraja yako hapa yaumul qiyama ende inapanda. Warattil, na usome kama kunta turattilu fi dunya, kama jinsi ulivyokuwa unaisoma Qur'ani duniani. Fa inna manzilataka, hakika daraja yako ya mwisho peponi. Taban pepo ziko darajat, wenye wanaikaa chini sio sasa wenye wanaikaa juu. Kwa naambia nafasi yako utayoikaa peponi ya mwisho, inda akhiri ayatin taqra'uha, ni pale kwenye aya ya mwisho unayoifanya nini, unaisoma, ndio itakuwa imesimamia hapo. Kwa hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba watu wa Qur'an mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wana nafasi na miza zilizokuwa kubwa. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Insha Allah tutawaqaf tusali juu tusali Waislamu uzito, kisha baada ya swala wa alaykum salam tumalize hizi hadithi mbili zilizobaki ili tuwe tumemaliza babu moja, itakuwa ni bora zaidi, yani baraza ni moja au kikao kimoja na mlango mmoja.
السلام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akaendelea Imam rahimahullahu ta'ala anasema, wa an Suhail ibn Muadh An Suhail ibn Muadh an abihi Muadh radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, na kutoka kwa Suhail mtoto wa Muadh kutoka kwa babake Muadh, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, alisema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake alisema, qal man qaraa alqur'ana, yule atakayesoma Qur'an, yani duniani, wa amila bima fihi, na akatenda yale yaliyokuwa katika Qur'an, yani hakuishia tu kisomo, lakini matendo yake yanakhalifu Qur'an. Wa amila bima fihi, kawa amali zake zinaendana pamoja na Qur'ani. Albasa Allahu walidayhi tajan yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawavika wazazi wa huyu mtu wawili siku ya Kiyama taji. Ataj, taji ni kile kivazi ambacho wafalme wanavaa au watu ambao katika familia za kifalme, watu wa prince, yani aliyozaliwa katika nyumba ya kifalme, familia ya kifalme, wafalme na watoto zao, huwa kuna vitu wanavaa kwenye kichwa vinawatofautisha na watu wengine kama sisi wa kawaida. Anajulikana huyu mtu kwamba yuko katika familia ya kifalme, na ile inampa sharaf na utukufu, asogelewi na kila mtu. Idhan yule ambaye atakayesoma Qur'an, taban mbele ya Mwenyezi Mungu yaumul qiyama hakuna ufalme wala kadha wa kadha, ufalme ni wake Allah jalla jalalu, na hakuna kutofautiana kwa binadamu kuliko kuwa hapa duniani tajiri na maskini. Lakini kwa sababu ya utukufu wa Qur'an, Mwenyezi Mungu atawaheshimisha watu wa Qur'ani yaumul qiyama kwenye uwanja wa hisab kwa kuwavisha wazazi wao taji ya nuru. Qala dawuhu ahsanu min dawi shams, ambayo hiyo taji ina nuru inayowaka kulikoni mwanga wa jua. Fi buyuti dunia, kulikoni gisi mwanga wa jua unaziangazia dunia. Qala fama dhannukum billadhi amila bihadha, ikiwa kwamba wazazi wenye mtoto ndo alifanya hiyo kazi wenyewe wanalipwa hivyo, mnadhani huyo mtoto yeye malipo yake atakuwa ni aje? Na hii ishara pia aliashiria Imamu Shatibi kwenye manzuma yake. Rawahu Abu Daud, imepokelewa na Abu Daud. Wa rawa ad-Darimi biisnadihi an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na amepokea Imamu ad-Darimi kwa isnadi yake kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, Allah amridhie, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake kwamba alisema iqra'ul Qur'an. Hii ni kauli ya Abdullah ibn Mas'ud, amepokea kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake kwamba Mtume alisema someni Qur'ani, fa inna Allah ta'ala la yu'adhibu qalban wa'a al-Qur'an, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoiadhibu roho yoyote ile iliwahi kuhifadhi ndani yake Qur'ani. Wa inna hadha al-Qur'ana ma'dubatullah, na hakika hii Qur'ani ni chakula, ni kama chakula cha takrima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nyoyo za watu. Al-ma'duba ni chakula ambacho anakirimiwa kwacho mgeni au mtu wa heshima au munasaba ambao kwa kuwapa watu heshima, kinaandaliwa chakula. Qala faman dakhala fihi fahuwa aminun, yule ambaye atakayeingia ndani ya maduba ya Allah, fas pameandaliwa karamu ya Allah, anakuwa na usalama, amelindiwa. Waman ahabba alqur'ana falyubshir, na ule ambaye atahisi kwamba roho yake inaipenda Qur'an na inatulia wakati anaisoma Qur'ani, basi afurahie, pako mazuri mengi yako mbele yake. Wa an Abdul Hamid al-Hamani qala sa'altu Sufyan ath-Thawri an ar-rajuli yaghzu ahabbu ilayka au yaqra'u al-Qur'an, na kutoka kwa Abdul Hamid kwamba alisema nilimuuliza Sufyan ath-Thawri, imamu mkubwa katika maimamu, nilimuuliza Sufyan ath-Thawri kuhusu mtu ambaye anapigana fi sabilillah, anatoka jihad fi sabilillah kwenda kupigana, na mwingine hakutoka jihad fi sabilillah, alibaki kwa anasoma Qur'ani. Katika hao wawili nani amali yake unaipenda sana? Faqala yaqra'u al-Qur'an, nampenda sana yule mwenye afanya nini? Alisoma Qur'an. Taban hapa ni jihadi ya sunna, sio jihadi ya wajib taban. Akasema mwenye anabaki anaisoma Qur'an, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa kuwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake alisema khayrukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allamah, ni yule ambaye atakayesoma Qur'ani na kuifundisha, kama jinsi imepokelewa na Bukhari na Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah rahmatullahi ta'ala ala aljami'. Mpaka hapa tumemaliza mlango wa kwanza ambao unataja fadhila za kuisoma Qur'ani tukufu na fadhila za wale wanaoibeba mlivyosikia katika hizo ahadith na athar ambazo Imam rahimahullahu ta'ala alizileta.
Leta katika kitabu hichi. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kunako kuyatia haya katika vitendo na atuandikie nasib katika hao watu wema ambao tumeona hapa wanatajwa kwamba Allah anawapenda, na sisi tuingie katika kundi lao bifadlihi wa judihi wa mannihi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu.